Tumaini hospitali niko na mzee Majuto kuja kumjulia hali MCL Digital. Kwa hiyo ataelezea jinsi hali yake anavyojisikia, amelazwa lini, nini anasumbuliwa hasa.
Nimelazwa hapa leo na siku ya pili. Nasumbuliwa na tezi dume, lakini maradhi yananiandama andama, lakini yote ni sababu ni mipango ya Mungu, na kuugua ni ibada kwa sisi waumini, kwa hiyo Kiislamu. Kwa hiyo nimeugua hernia, nifanyia operation huu ni mwezi wa sita, imalizika ule muda wa probation yangu hiyo ya mwezi wa sita, kimekuja kizaazaa cha tezi dume, na mimi niko tayari kupambana, nimekuja hospitali hii nafanyia matibabu.
Labda unawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na swala la kuumwa?
Waniombee dua tu, ninachohitaji kwao ni dua, sina cha zaidi.
Kwa upande wa wasanii wenzio unawaambiaje kuhusiana na swala labda wanashirikiana na wewe au bado inakuwa vipi?
Wasanii wenzangu wananipenda, nashukuru. Kama mimi najua na rais wangu Mwakifamba, Mwakifamba naye ana kabineti yake, ana afisa habari, kuna katibu. Wamefanyia huduma kubwa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndio walinipokea Dar es Salaam, walikaa kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 8 usiku kunisubiri mimi niingie na gari langu pale hospitali Muhimbili. Nikaingia msimamia vipimo vyote mpaka tumemalizia. Nikuja hapa ili niweze, kwa sababu kunajua watu wengi sana, nikaona kwamba ngoja nimalizie hapa tu. Kwa hiyo niko hapa.
Labda unapata upasuaji unapasuliwa lini kama unavyosema?
Nijua hapa ni daktari mkuu. Daktari mkuu ndo anajua kwamba mimi nitafanyiwa, lakini mambo yote yashapita sawa sawa, moyo hauna wasiwasi. Na bado nasubiri tu daktari ambaye anashughulika na mambo ya mambo usingizi, yale sababu usingizi ndio kufanyia shughuli. Kwa hiyo akipitisha tu basi time yote nikapandishwa, nikaingizwa theater na kufanyiwa shughuli za upasuaji.
Wapo watu wanasema huko umezidiwa sana. Vipi unachukulia watu wanavyozungumza umezidiwa sana, mara kwa kipindi kile wanakuzushia vifo, mara uko hoi, mara unachukuliaje hiyo hali watu wanaposema hivyo?
Siwajui nia yao actually, sijui nia yao nini, lakini pengine huenda wanataka wauze magazeti, kitu kama hivi. Kwa wengine wamepangisha, wengine mambo mengine hayako kwenye magazeti, wengine kwenye mitandao. Unajua kuna wengine huwa hawana kazi ya kufanya. Sasa mimi huwa namwachia Mungu tu, ndio hakimu, lakini kwa sababu naanza kulumbana nao itakuwa vichekesho, kwa sababu ni wengi.
Basi ugua pole mzee Majuto.
Asante sana.